Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hawajaniibia chochote, ila walikuwa wanataka kuiba simu. Hadi naongea simu waliona mwanga wa simu. Bahati nzuri hata nahamisha simu upande wa pili, wakaingiza mkono, mimi nikawa nimefungua mlango kupushi mlango.
Hadi pochi ikakatika. Naona wale wanatembea wananifanyia bye, wanaenda. Yaani kwa sasa hata nikitembea barabarani simu yangu nimeiweka kiunoni. Jamani, sio maisha.
Usiku wa Januari 19, 2023 katika eneo la Mnara wa Saa ndani ya jiji la Arusha, vijana wawili walichomwa moto wakiwa na pikipiki zao mara baada ya wananchi wenye hasira kali kuwakamata wakituhumiwa kutaka kumkwapua mama aliyekuwa karibu na eneo hilo mkoba wake. Sasa Januari 23, 2023 limetokea tukio lingine katika eneo la Friends Corner ambapo vijana wawili waliokuwa wamepakizana kwenye pikipiki walikamatwa wakituhumiwa kutaka kuiba simu ya mtu mmoja, ambapo ilipelekea kijana mmoja kupigwa huku mwingine kukimbia, ambapo pikipiki waliokuwa wakiitumia wananchi wenye hasira kali waliamua kuichoma mara baada ya kuiacha.
Kwa jina naitwa Harold Lincoln, ni mfanyabiashara maeneo ya Soko Kuu. Nilikuwa natokea Kilombero kuelekea Manjisi. Nimefika maeneo ya karibia na CRDB kwenye mataa. Wakati naongea na simu, mkono ulikuwa umechoka, nikasema nigeuze upande wa pili. Bahati mbaya mtu akaingiza mkono ambao ni kama vile walikuwa wanafukuzwa, ni waizi wa Tatu Mzuka. Kufika maeneo ya Friends Corner wakawa wameingiza mkono. Sasa nilipojua wao ni waizi, nimehamisha mkono, nikawapushi kufungua mlango wa gari. Wakawa wamedondoka, hatimaye wakawa wamekimbia, wakaacha pikipiki. Akatokea mtu kama vile walikuwa wanawakimbiza, walishapiga tukio sehemu nyingine. Alivyoona yuko kwenye pikipiki nyingine, akachukua ile pikipiki akaanza kuigeuza. Akaniambia hao ni waizi, nikamwambia walikuwa wanipige pikipiki, lakini waizi wakawa wanatembea kwa miguu. Inaonyesha kwamba wananchi wa jiji la Arusha hawana umoja na ushirikiano. Kile kitendo cha kuita ni waizi ilitakiwa wawakimbize. Kufika kwenye mataa wao wakawa wanatembea kwa miguu, lakini nasikia wameingia eneo la Munge, wametembea na miguu, wameacha pikipiki imechomwa moto. Hiyo ndio hali halisi. Hawajanibia chochote, ila walikuwa wanataka kuiba simu. Hadi naongea simu waliona mwanga wa simu. Bahati nzuri hata nahamisha simu upande wa pili, wakaingiza mkono, mimi nikawa nimefungua mlango kupushi mlango. Eneo la kitendo cha kupushi mlango, pikipiki kama imedondoka. Kumbe walikuwa wanafukuziwa na wafanyabiashara na watu wanaopiga tukio na leo kutoka barabara ya Ngarenaro kuja huko.
Jina naitwa Salama Omari, ni mkazi wa Arusha. Yaani hawa watu wanatukera sana kwa sababu ili tukio la wizi wa pikipiki mimi mwenyewe lishawahi kunikuta mara mbili. Wamenipora pochi yangu nikiwa naenda kazini asubuhi, na wanatembea na pikipiki ambazo hazina hata plate number. Wamenipora pochi, siku nyingine wakanipora simu. Wanatembea na simu, wakatembea na simu yangu. Wakichukua wenyewe wanakuonyeshea hivi. Yaani saizi tunatembea na simu tumeweka viunoni. Simu huwezi ukatembea nao umeishika hivi, na wanatuonea sana sisi wadada. Ukipita tu na kipochi chako ameshakupora. Na tunaomba polisi wakikuta mwizi anapigwa, wamuache mwizi apigwe tu. Wasimchukue, wamuokoe au wawe kabisa.
Kama polisi wameshindwa kazi,
Mazingira ya kuibiwa kwangu, nilikuwa natembea asubuhi naenda zangu kazini. Natembea nimeshika zangu pochi yangu hivi hivi. Kumbe nyuma nakutana na wamepita hivi na pikipiki. Sijaelewa kumbe ni mwizi. Nakuja kushangaa mkono umevutwa hadi na nani? Hadi pochi ikakatika. Naona wale wanatembea wananifanyia bye, wanaenda. Yaani kwa sasa hata nikitembea barabarani simu yangu nimeiweka kiunoni. Jamani, sio maisha. Wanatupa shida sana.
Naitwa Hakimu Msemo, ndiye katibu wa bodaboda wilaya yetu ya Arusha. Juzi kulikuwa na tukio la hawa Tatu Mzuka waliiba maeneo ya Uzunguni pale. Wale walifanikiwa kukamatwa na waliuawa wawili na mmoja akakimbia. Lakini bado vijana hawa wameendelea kuiba, na wale maeneo ya Friends Corner hapa wamekuwa wakimkwapua mtu mmoja naye mkoba wake au pochi yake ambao ulikuwa na simu. Lakini sasa vijana hao wamekuwa ni wengi na wamekuwa wamekithiri ndani ya jiji la Arusha. Sisi ni viongozi, lakini tumeendelea kusisitiza kwamba hawa vijana ni tatizo na hata serikali inapata shida sana kwa hawa vijana, na kwa sababu wanatumia pikipiki na wanatumia dakika chache sana kuiba, na wamekuwa wakitumia pikipiki ambazo hazina plate number.
Hata ile ya juzi ilikuwa haina plate number, hata na hii haina plate number. Wamekuwa tena wakitumia hizi pikipiki ambazo hazijasajiliwa kwenye vituo. Wamekuwa wakipita mjini huku wakiangalia wadada wenye vipochi, wadada wenye simu na mambo mengine. Mimi niwatake vijana tufanye kazi, tuache hizi tamaa ambazo ni za ajabu ajabu. Lakini pia hizi tamaa za kupata shilingi 100,000 au kwa simu ya mtu alafu upoteze maisha yako si tabia nzuri. Leo mtu amepoteza pikipiki hapa. Inawezekana pikipiki ni ya hesabu au ni ya mtu amempa mkataba. Maana yake kuna mtu amepoteza pikipiki ya zaidi ya milioni 2,500,000. Kwa hiyo tuwatake hawa vijana wafanye kazi ili waache kuwaibia watu, kwa sababu unapomuibia mtu, mtu amejipambana akawa na pochi yake, akawa na simu yake, leo unakuja kumuibia. Sasa tunaenda ndani ya jiji la Arusha kuna bodaboda 12,000. Wako ambao wanafanya kazi ya bodaboda, lakini wako ambao hawafanyi kazi ya bodaboda. Sasa ni ngumu sana kuwajua hawa bodaboda kwamba ni yupi, lakini niombe jiji la Arusha tukishirikiana na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mtu yeyote anayeendesha pikipiki tuwe na jezi maalum ambao kutakuwa na mareflector, ambao mtu ambaye hana reflector ambayo inaonyesha anapaa kituo gani na namba yake ya kituo, huyo asiwe ni bodaboda. Sasa tukimuona mtu ambaye hana hizo reflector, tuhakikishe kwamba huyo mtu anakamatwa. Sasa polisi wahangaike kusaka na watu ambao hawajavaa zile uniform, tuwe kama Uganda au tuwe kama Rwanda.
Mimi naitwa Musa. Kitu ambacho kinatutendekea hapa Chuga sema ameni. Ni hatari sema ameni. Wanatupora sana, tumizia dada zetu hapa hivi kutoka wametoka kazini. Wanatoka shika zao kuwapora na nini hapo wenyewe wakati wanapora pale tumesimama pale tukakimbiana. Sisi tumeona wakati anapora. Tukaamua kufungukana, chelewa bajaji akawachomekea. Kuwachomekea chali ndo akave tukamwambia amekimbilia maeneo ya saluni. Kukimbia maeneo ya saluni chali hajaonekana. Ndio baki wananchi ndio wakaamua kuchukua, wananchi wa serikali wakaamua kuchukua jukumu mkononi, wakaamua kuchoma ba ndio, lakini ndio inavyotakiwa. Hamna mbili.